Sasa mbona unacheka?
Tutakuja kuzungumza kwenye maktaba, haina shida.
Haya ni Sport 120, lakini umetoka kuwasikia hapo makocha kutoka katika klabu ya soka ya Geita Gold, lakini kadhalika ukiwasikia Azam FC, KMC, Kagera Sugar kuhusiana na mwenendo wa ligi na namna gani ambavyo kesho watakwenda kupambana katika majukumu yao mengine. Lakini kama ambavyo umemsikia kocha wa makipa wa Azam, yeye amesema kwamba ligi bado iko na ushindani mkubwa sana, lakini pia Ahmad Ali ameweza kusema kwamba ligi ina ushindani na yeyote atakayeshinda ana nafasi ya kufanya vizuri katika ligi. Ndio maana hata jana baada ya Dodoma Jiji walikuwa kule chini, ila waliposhinda wakaja katika hizi nafasi za juu. Kwa hiyo kinaweza kukatokea kitu chochote. Tutarajie vitu ambavyo havijatarajiwa katika msimu huu vikatokea katika ligi,
Kwa maana labda timu ambazo hatujatarajia kushuka daraja zikashuka.
zikashuka daraja, ama kama hatujatarajia wale ambao wanamaliza top 4 wakaenda wakamaliza katika top 10, licha inawezekana.
Inawezekana. Ya, inawezekana kwa namna ambavyo wamepishana. Unajua mjadala wa ligi kuwa bora na kutokuwa bora nafikiri tutaendelea kujadili mpaka siku ya mwisho ambapo tutapata ligi bora na ambapo kila mmoja atakuwa hana doubt ya kusema kuhusu ubora wa ligi. Lakini kwa sasa nafikiri kila mtu atatafsiri ushindani kutokana na kule ambapo yuko. Unajua timu nyingi zinaona kuna ushindani kwa sababu wanaona namna ambavyo wanapambana kutoshuka daraja. Na nimeona namna hata andiko la Thabiti Zakaria ambao aliliandika baadaye, kwa maana baada ya yale ambayo yamezungumzwa jana tulizungumza sisi pia hapa. Nimeona amekuja na andiko nafikiri kama dakika 30 nyuma hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ametaja kubwa zaidi akivilenga vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kwamba vimenufaika zaidi na makosa ya waamuzi kuliko vilabu vingi, na pengine kama Simba na Yanga visingenufaika na makosa ya waamuzi, na kuna vilabu ambao tunaona sasa hivi dhaifu pengine vingekuwa na alama nyingi kuliko vile ambavyo ziko nazo hivi sasa. Akatolea mfano Simba na Namungo, akatolea mfano Simba na Mbeya Kwanza, akatolea mfano Simba na Tanzania Prison, akatolea mfano mwingine kwa baadhi ya watu wanatolea mfano wa Yanga wa juzi, lakini pia mfano wa Yanga mechi yake nafikiri dhidi ya Namungo kule Ilulu. Kwa hiyo nafikiri huu ndio mjadala ambao kuna muda unaweza usitamatike, lakini pia ni miongoni mwa madhaifu ya ligi. Unajua ligi ili iwe bora pia na hata wale officials ambao wanakwenda ku officiate mechi lazima wawe bora, ndio unaweza kuendelea kupima ubora wa ligi. Kwa hiyo vyovyote vitu tutakavyozungumza lazima kuna sehemu tutalenga udhaifu na kadhalika. Kwa hiyo bado ni mjadala mpana, lakini tukirejea kwenye kile ambacho umekilenga Wastara, kwa maana ya tutarajie yasiyotarajiwa, of course tunaweza tukatarajia timu fulani zikaingia top 4 na zisiingie, na tunaweza tusitarajie timu fulani zikaingia top 4 na zikaingia. Mfano mpaka sasa timu pekee ambazo unaweza kuzigaranti kwamba ziko hapo ni Yanga ambao ni vinara wa ligi, lakini pia pengine Simba ambaye anaifuata Yanga kwa tofauti ya alama 13. Nje ya hapo inafuata Namungo ambayo ipo na alama 30 ambazo kimsingi Azam anaweza kazifikia kwa mchezo mmoja tu, akishinda anakuwa na alama 32 tofauti na Namungo ambaye ana alama 30. Kwa hiyo kimsingi anaweza akapanda mpaka nafasi ya tatu, na moja ya mchezo ambao unaweza ukamfanya Azam FC kufika hapo ni mchezo wa kesho dhidi ya timu ya KMC. Lakini ukiondoa hapo, timu zote ambazo zina alama kuanzia 21 pia zinaweza zikamaliza top 4. Inategemea na matokeo ya timu ambazo tayari zipo katika nafasi hizo kuanzia ya tatu mpaka ya 4. Kwa hiyo binafsi hilo naitarajia, lakini bado kwa maana baadhi ya vilabu namna ya uwekezaji wao ulivyo, sidhani kama wawekezaji wa Azam lakini pia management ya klabu ya Azam wanaweza karidhia ama kuona uwepesi wa timu yao kudondoka nafasi 4 zile, kwa maana ikamaliza labda nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi. Nafikiri kwa uwekezaji wa Azam wana vitu vingi sana, kuanzia kwenye technical bench tunafahamu pia wana mkurugenzi wa ufundi, si ndivyo? Walimpeleka pale Dr. Tiboroa kwenda kuwasaidia kwenye masuala ya kukuza vijana. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo wana vitu vingi ambavyo tayari wameviweka katika mabenchi yao ya ufundi. Wana makocha ambao kimsingi ni makocha ambao vijana wana vision, kwa maana ya Moriri na mwenzake kutokea kule Somalia ni miongoni mwa makocha wazuri. Na kumbuka Moriri kwa mfano alikuja Azam kuja kuwa kama mkurugenzi wa ufundi kwenda kusimamia masuala mazima ya ufundi na maendeleo ya soka la klabu ya Azam, lakini baadaye kutokana na Joel Lwandamina kutokuwa na nani na mwendelezo mzuri ndani ya Azam ikabidi ndio achukue ile nafasi. Lakini Azam ambao tunawazungumza walipoteza mchezo dhidi ya Kagera Sugar siku chache nyuma. Kwa hiyo wanaenda kucheza dhidi ya KMC ambao KMC pia hawana matokeo mazuri. Nafikiri tulikuwa hapa na Christina Mwagala Nilikuwa namtania pale off mic kwamba mmezurura mikoani huko mmerudi na alama moja. Unaona namna ambavyo ilivyo, unatoka unarudi na alama moja. Kwa hiyo KMC wanajua for sure kwamba wao ili waendelee kubaki vizuri kwenye ligi lazima wahakikishe wanaenda wanapata matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya Azam. Vikosi vya timu vina uzito tofauti. Nafikiri Azam unaweza kulenga ama kusema wana wachezaji bora wengi kulingana na idadi yao ya wachezaji wengi kucheza national teams tofauti tofauti. Unataja wachezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe ambao wamekwenda mpaka AFCON kina Bruce Kangwa, lakini pia unawataja kina Never Tigere, unawataja kina Prince Mpumelelo Dube, lakini ukija kuna kina Nicola Wadada kutoka Uganda miongoni mwa wachezaji bora. Ukibaki ndani kuna kina Mudathir Yahya Abbas, kuna Agre Morris beki wa muda mrefu kwa upande wa timu ya Azam na wachezaji wengine wengi ambao bado wanatengeneza safu bora ya kikosi cha Azam. Kuna kina Ismail Azizi Kada. Lakini ukija kwa KMC nafikiri wana kina Chazilamfia ambao Chazilamfia nafikiri alikuwa na kiwango bora kwa misimu miwili nyuma, lakini akaja Simba karudi KMC hakuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia wana kina Hassan Kabunda na wachezaji wengine ambao wanaweza wakaipa mchezo mzuri ama kikosi cha Azam. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mchezo mgumu kwa maana ya kuzungumza, lakini pia ni mgumu kwa maana ya kwenda katika pitch, lakini pia ni mgumu kutokana na nafasi za timu na uhitaji wa kila timu. Lakini pia tukumbuke ni miongoni mwa vilabu ambavyo kwa miaka hivi karibuni vimeonyesha kwamba vina namna ambavyo vina uimara, vinakusanya qualities za wachezaji ambao ni bora kwenda kuvitumikia vilabu hivyo. Kwa hiyo nafikiri waliowazungumza walimu kwa namna ambavyo ushindani wanaotazama kwa nafasi zao, nafikiri utakuwa mchezo wa ushindani zaidi na mchezo ambao unaweza kutupa kitu pia cha tofauti.
Haya.
Unajua, ngoja nataka niongezee kitu kimoja hapo kwa Jailani kwamba amezungumza Thabiti Zakaria Zakazakazi kwamba kusipokuwepo na makosa ya waamuzi baina ya Simba na Yanga yani wasingepata zile alama ambazo wangestahili kuwa nazo sasa hivi. Unajua sisi tunakalili, sisi tunaishi kwa kukalili. Asilimia kubwa tunaamini kwamba aliyepo juu ndo yule ambaye anafanya makosa mengi sana, lakini kiuhalisia mimi nakumbuka, nitakurudisha mechi moja ilikuwa dhidi ya Yanga na Mbeya Kwanza, kama unakumbuka vizuri, ilichezwa pale Mkapa. Mbeya Kwanza, kama sio Mbeya Kwanza ilikuwa Geita Gold. Of course ilikuwa Mbeya Kwanza pale Mkapa. Yanga walifunga takriban almost magoli mawili, yote yalikuwa clear, lakini walikuja walikataliwa pia. Lakini sometimes ulienda pia kuna mechi nyingine Yanga walienda walikataliwa magoli mawili kabisa clear, lakini wao wanaangalia timu kubwa. Kwa nini? Kwamba timu kubwa tunasema zinabebwa, wanaangalia kwenye advantage, hawaangalii kwenye disadvantage. Of course unaweza ukawalaumu au unaweza ukawasifia baadhi ya waamuzi wao wanavyofanya, lakini sometimes unapotoa comment utoe kwenye positive way na negative way, usiangalie upande mmoja. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kuangalia kwenye upande wa I mean, positive way, so negative way. Ndio maana asilimia kubwa tunabaki tunalalamika, tuangalie kwenye negative, tunaangalia kwenye positive peke yake.
Haya, asilimia kubwa tunabaki tunalalamika, lakini mchezo mwingine ni pale Nyankumbu, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar. Wote wameweza kutoka na ushindi katika michezo iliyopita. Licha ya KMC kulalamika kutokana na michezo isiyo ya kuungwana na vitendo visivyo vya kiungwana ambavyo wamefanyiwa na Geita, ila tuliweza kuzungumza na makamu mwenyekiti wa Geita Gold na akaweza kusema kwamba Geita ni mahala salama ambako wanamichezo wengi huwa wanafurahia kwenda kucheza hapo, ila uwanja wa Geita umekuwa ni uwanja wa machinjio, naenda pale wengi wanadondosha alama, kama si zote tatu basi watagawana alama moja kwa moja. Mwenendo wa Kagera Sugar wameonekana akifanya vizuri, kadhalika Geita. Tutapata mchezo wa aina gani?
Unajua unapowazungumza Geita nje ya yale ambayo yanazungumzwa na ambayo yameendelea, lakini nafikiri ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji bora sana. Unajua ni miongoni mwa timu chache ambazo zina wachezaji ambao wamefikisha idadi ya magoli 10, kwa maana washambuliaji. Wana George Mpole, lakini pia ukiachana na George Mpole wana wachezaji wengine ambao wanaendelea kuipambania Geita. Mimi napenda sana spirit ambayo pia anao kocha wao kwa maana Fred Felix Minziro. Ni kama vile kuna kitu ambacho anataka kutudhihirishia ama kututhibitishia kwamba ni namna gani yuko bora, ni namna gani ambavyo anaweza akaonesha mchezo tofauti na vile ambavyo watu wamedhani, kwa sababu kumbuka wakati anaipandisha Geita Gold Football Club, miongoni mwa kitu ambacho alikumbana nacho ni pamoja na nafasi yake kupewa Etienne Ndayiragije, alafu yeye akibakishwa kuwa msaidizi wa Etienne Ndayiragije. Lakini baada ya uongozi wa Geita kuona kwamba Etienne amekuja na vitu vya tofauti ambavyo hawezi kuivusha timu ya Geita, waliona mbakishe kocha Fred Felix Minziro na kumuongezea Mathias Wandiba. Lakini unaona kitu kingine kwa maana ya namna ambavyo Geita wanapambana hasa wanapokuwa nyumbani. Na uzuri ni kwamba Geita si timu ambayo Ina sijui nitumie ukata, hata dhiki pia naweza nikatumia. Si timu ambayo ina dhiki sana, ni timu ambayo kidogo kiuchumi wanajiweza, ndio maana walikusanya pia wachezaji wazoefu kina Nyoso, kina Kevin Yondan, wana kina Adi Msale, wana kina David Kameta Duchu, miongoni mwa wachezaji bora ambao wanawakusanya katika kikosi chao. Nafikiri pia wana Kevin Nashon ya ameongezeka pale. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kina wachezaji bora wengi sana, na ukitazama ubora wa wachezaji wao ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa mchezo wa tofauti. Geita mchezo wake wa kwanza nafikiri kupata ushindi ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, na walienda kupata ushindi fresh kabisa wakarudi nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikaogopesha ni namna ambavyo pia improvement ambao wanao Kagera Sugar chini ya kocha wao kwa maana ya Francis Baraza ambaye kitambo hicho alikuwa anaifundisha Biashara United, lakini tangu amekuja Kagera Sugar kuna kitu cha tofauti ambacho alikifanya, na mwanzo mwa msimu kuna namna alianza vizuri akapotea, lakini sasa hivi kuna namna ambavyo pia amerejesha fomu ya timu ya Kagera Sugar.
Francis Baraza.
Nikiwatazama katika nafasi zao katika msimamo wa ligi, Kagera Sugar wako nafasi ya 5, wana alama 29. Geita ana alama 28, nafasi ya 7. Na utatazama namna ambavyo wote wanatamani kwenda nafasi ya 3. Mfano kama Geita atashinda kesho, manake atafikisha jumla alama 31 na kuishusha Namungo pale ilipo, ambapo Namungo tunajua ina alama 30 na michezo 22. Lakini Azam wao wana alama 29. Kwa hiyo huku akitegemea matokeo ya Azam, manake bado anaweza kuiwinda nafasi ya 4. Ni nafasi ambazo zinawaniwa na timu nyingi kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Nakumbuka mchezo wao wa mwisho kucheza pale Geita na kupata matokeo mazuri, mashabiki wao wengi walizungumza kwamba sisi ni top 4 na tunataka tumalize top 4 na tunaamini tutamaliza hapo, kwa sababu wanatamani pia waende ama waje wacheze michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja ya ugumu wa mchezo ambao ulivyo. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar, itazame iko nafasi ya 5, ina alama 29 na inajua inaenda kucheza mchezo wa 22, si ndivyo? Kwa hiyo ikishinda kesho inafikisha jumla alama 32. Nao wana nafasi ya kumshusha Namungo, lakini pia wana nafasi ya kumsubiri Azam watapata matokeo gani dhidi ya KMC ili aweze kujihakikishia nafasi ya 3 ama ya 4. Kwa hiyo nafikiri ni vita ya nafasi, lakini pia ni ubora wa vikosi vya timu zote mbili, namna ambavyo ulivyo kina Hassan, kina Mwatelema, namna ambavyo wanafanya sasa hivi katika timu ya Kagera Sugar inafahamika na namna ubora wao ulivyo. Kwa hiyo kuna kitu cha tofauti ambacho nafikiri tunaweza tukaenda kukiona katika mchezo wa kesho, hasa nafikiri ushindani wa nafasi kwa namna moja ama nyingine.
Ambao wana utaratibu wao wa kuwapokea watu. Sijajua kama walienda wakati wa bwana wanakuja au bado. Kama hawajaenda, nitawaruhusu waje uwanjani, waje wa experience the difference. Unaposema Simba, basi ndio unakutana na lile utamu wa mpira. Na hii niwaambie tarikhi, niwape habari kuwa kipigo kitakachoanza kesho, yani kesho si kwa Mkapa ndo tunaanza. Acha na konde ngao ya hisani, sijui na nini, ngao ya jamii, achana nazo zile zote. Tunakwenda kuutumia uwanja wa Mkapa effectively kuanzia tarehe 20. Effectively tunaenda kuanza uwanja kuutumia effectively, na ninakuhakikishia.
Sports 120.
Nimechukua wachezaji watano Azam au nimechukua wachezaji watano Simba, ndio nawategemea kwenye timu yangu. Siku zote kwenye timu zingine wanacheza, napofika na Simba naambiwa nisiwatumie, na wale ndio wachezaji wangu, yani wale permanent kabisa. Unafanya nini? Unaposema kwanza nini maana mkopo? Unajua watu wa Tanzania wanashindwa kuelewa vitu. Yaani wewe unanikopesha mchele afu unaniambia nisipige nikala.
Sports 120.
Ni Sports 120 tukiwa tunaendelea kuchinja mbuga mwana michezo popote pale ulipo, na habari tukiwa tunaendelea na taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati hapo jana Biashara United imeambulia kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Dodoma Jiji. Kesho itaianza safari kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya klabu ya soka wana Mangush Coastal Union. Kuelekea katika mchezo huo, Salma Thabiti, afisa habari wa Biashara United, ameweza kutanabaisha namna gani ambavyo wanakwenda licha ya kuweza kupoteza alama 3 nyumbani.
Yametuhuzunisha kweli kweli, kwa sababu malengo makubwa yalikuwa ni kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Na katika michezo miwili iliyopita nyuma pia tulicheza ugenini dhidi ya Mbeya City tukapoteza kwa bao 1-0, tukarudi nyumbani tukacheza na timu ya Mtibwa Sugar tukaweza kutoka sare ya bao 1-1. Jana ilikuwa malengo yetu ni kuweza kushinda, lakini bahati haikuwa upande wetu, tukapoteza. Sasa tunakwenda kule mkoani Tanga, tunajua tunakwenda Katika uwanja wa ugenini, uwanja ambao huwa ni mgumu kwa timu inapokwenda pale kucheza na Coast. Lakini sisi kama Biashara United, wanajeshi wa mpakani, kocha mkuu Vivie Bahati pamoja na benchi lake la ufundi limeangalia madhaifu ambayo yamejitokeza katika michezo iliyopita. Tunakwenda pale Mkwakwani kuweza kuhitaji alama tatu. Kama Dodoma Jiji wamepata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani, kwa nini na sisi tusiende kushinda pale Mkwakwani? Malengo makubwa sasa katika mchezo huo ni kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo ya alama tatu na sio sare ya aina yoyote. Kwa hiyo mashabiki wa timu ya Biashara ni waombe tuendelee kuisapoti timu. Tunasema tuendelee na mapambano. Mapambano lazima yaendelee. Tusiangalie tumepitia katika wakati mgumu. Kitu kinachohitajika kwa sasa hivi ni kuweza kuendelea kuisapoti timu. Timu inakwenda kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kupata matokeo.
Sports 120.
Sport 120 ni Salma Thabiti, huyo ofisa habari wa Biashara United, akiweza kuelezea kuelekea katika mchezo wao huo wa weekend hii hapa dhidi ya klabu ya soka ya Coastal Union. Lakini katika hatua nyingine pia tukaangazia ligi daraja la kwanza, yani Championship, ambayo yenyewe inaendelea hii leo katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na mchezo ambao unapigika leo ni Transit Camp ambao wao na kibarua dhidi ya Gwambina. Taendelea kukufahamisha msikilizaji matokeo kwa kadri ambavyo mechi hiyo inachezeka, lakini wakati